Mtaa huu niwape ka historia kwa kifupi. Nilikuwa nyumbani pangu na vijana karibu wawili. Akaja mama mwenye nyumba kwamba mwenyekiti, twende huko kuna mauaji. Kwa hiyo mimi nikafika hapa nikaangalia kweli kwenye dirisha nikakuta kweli tatizo. Nikaanza kuhangaika na kupigia polisi nini na nini. Ndio mahali hapo tulipofikia. Lakini baada ya hapo kuangalia ndani, huyu kumbe ni mama mtu, sasa hatukumfahamu usoni. Alilalia kifudifudi hivi. Sasa baada ya kumtoa sasa ndio tukagundua kumbe mama mtu ndio ameua yeye mwenyewe watoto ndani. Kama mlivyomuona wanaondoka naye hapo. Sasa katoto kamoja ndio hako mmekaona mmekabeba kamefia kwa kuna hapa hako kako hai. Kalijificha wapi? Chini ya uvungu. Wengine hao ndio wamekufa. Kwa hiyo zaidi na ikabidhi polisi hapa wanayo ya kuongea mawili. Ila kabla si yakabidhi polisi, kitendo hiki ni kibaya sana. Na nakilani katika mtaa huu. Kama ni kichaa basi, lakini kama mtu mzima hivi hivi ni kitendo kibaya kichafu sana kabisa.
Naitwa Abdi Isango, kamishna msaidizi wa polisi, ni mkuu wa operation mkoa huu wa Mbeya. Jamani wananchi, kama ambavyo Mungu ametuumba, alituumba kwa lengo la kuja kuishi kwa upendo na amani mpaka pale yeye atakapotuchukua. Ni watake sana, hebu tuishi kwa upendo. Tupende kusamehe hasira zetu au kuzidhibiti hasira zetu. Kwa kweli ni tukio baya linalosikitisha. Jeshi la polisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasimamia haki na watu wanaishi kwa amani na utulivu bila kubugudhiwa na mtu yoyote. Una shida yoyote, umeona mwenzako amekufanyia ndivyo sivyo, njoo jeshi la polisi litasimamia upate haki zako. Lakini kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu kujichukulia sheria mkononi au kufanya maamuzi ya wao kwa wao. Lakini maamuzi haya mara nyingine huwafanya hata wasiokuwa na hatia kuingia pale. Tunaona hapa sasa hivi tuna vifo vya watoto wawili. Kwa akili ya kawaida kabisa huwezi kusema kwamba mtoto mdogo anaweza kumuudhi yule mtu mkubwa. Inawezekana kulikuwa na maudhi ya wakubwa ambayo tumemwona huyu majeruhi na huyu mwingine tuliomtoa hapa. Lakini wameingia watoto kwa sababu tumeamua kujichukulia sheria mkononi. Tumeingiza na wasiokuwepo. Tuwaonye sana, sheria zimetungwa ili zitulinde sisi. Tukiziheshimu sheria tutakuwa salama. Tusipoziheshimu sheria hatutokuwa salama. Tukio hili peke yake, kwa mwenye akili na mwenye kutambua ataamini ni kweli kabisa. Kwa nini jeshi la polisi kila siku nasema tutii sheria na wala tusichukulie sheria mkononi? Kama ambavyo tunaona watoto wadogo, huyo mwingine si miaka 5, mwingine miaka 2, tunawaona kwa umri ulivyo mdogo. Wapi atakufanyia wewe kosa la kufikia hatua ya kumuua? Kwa hiyo kulikuwa na ugomvi ambaye uko tofauti au chanzo kingine tofauti, lakini kwa sababu ya kuamua kujichukulia sheria mkononi ukawaingiza na usio kuwepo. Kwa hiyo kuanzia tukio hili liwe fundisho kwetu sisi wote. Nchi yetu ni nchi ya amani, ni nchi inayoongozwa kwa misingi ya sheria na utawala bora. Na jeshi la polisi kwa kweli tupo wakati wowote kuhakikisha kwamba mnatendewa haki. Kwa hiyo tuache kabisa kabisa kujichukulia sheria mkononi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.